Lengo kuu la maisha ya Mkristo, lengo kuu la maisha ya Mkristo yeyote ni kuufikia uzima wa milele. Naomba nirudie, lengo kuu la Mkristo yeyote. Hata mtu akikuuliza kwa nini wewe ni Mkristo, hacha yeyote utakosema ninafanya ili niishi maisha mema, nimwamini Kristo hapa duniani, nimtumikie Bwana na kadhalika, lakini hatima yake mwisho wake ni nini? Ni kuurithi nini? Uzima wa milele. Maana tunaposema lengo ni pale mwisho kabisa, yaani ninapotembea sasa hivi lengo langu nifike wapi? Sijui unanielewa eh? Na lengo la Mkristo yeyote ni kuufikia uzima wa milele. Na ukisoma katika Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 4 anasema lengo letu ni kuupokea urithi usioharibika, usiooza, usiochuja ambao umewekwa mbinguni kwa ajili yetu. Petro wa kwanza 1:4. Hilo ndilo lengo la kila aliye Mkristo hapa duniani. Vinginevyo hakuna maana ya kuwa nini? Wakristo. Ningekuwa ni mpagani tu kama sina tumaini lingine mbele. Ukristo lengo lake ni hilo. Na hili ndilo swali kubwa aliloulizwa Yesu mara kwa mara pia katika huduma yake. Kuna watu walikuja wakamfuata. Walikuja wakamfuata. Na mmojawapo ukisoma katika Luka 18, Luka 18:18 kuendelea, anamwambia, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Na ndio yule kijana tajiri alikuja. Ana kila kitu. Ana kila kitu. Lakini bado anajiuliza baada ya hapa nini mustakabali wa haya maisha yote? Ile nyumba ulionayo baada ya muda huihitaji tena, si ndivyo? Haya mavazi ulionayo yanapita kila wakati, yanachakaa. Gari ulilonalo hata kama basi halitachakaa ukiwa hai, baada ya muda utaliacha, si ndivyo? Tena unayaacha kwa hiari, huwezi hata kugombana, utayaacha. Pesa hata kama Mungu amekujalia unazo kule benki, utazifanyaje? Utaziacha. Sasa yule ndugu ni tajiri, ana kila kitu mfukoni, lakini bado anajiuliza lengo la mwisho baada ya maisha haya ni nini? Anamwambia, Mwalimu mwema, nifanye nini na hizi pesa zangu na hii mali yote ndio nayo niweze kurithi uzima wa milele, uzima wa milele. Na Mtume Paulo anaonyesha jinsi hapumziki hata kidogo ili aweze kufikia ile mede, yani kuufikia ule uzima wa milele. Ukisoma kwenye Mtume Paulo kwenye Wafilipi anasema, nakaza mwendo ili niifikie ile mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nakaza mwendo. Nafanya nini? Nakaza mwendo. Lengo kubwa la maisha haya ni kuona kwamba tunaishia mwisho mwema wa kurithi uzima wa milele. Sasa hebu tuangalie tunalifikiaje hilo lengo kuu? Tunalifikiaje hilo lengo kuu? Jinsi ya kufikia lengo kuu ni kwanza kwa kutimiza wito ule mkuu, kutimiza wito mkuu. Ukisoma kwenye Mathayo mlango ule wa 28 mstari wa 19 hadi wa 20 anaelezea vizuri sana. Yesu Kristo anawaambia, basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa nini? Wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha. Na kuwafanyaje? Na kuwafundisha haya yote niliyokwisha kuwafundisha. Na anasema, natazama niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo wito mkuu au Great Commission ndicho kitu kikubwa ambacho kila mmoja wetu amepewa ili mwisho wa siku Kristo ahadi yake ya kuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari iweze kutimia. Kwa hiyo anawaachia wanafunzi wake, na huu ndio wito kwa kila Mkristo kama mfuasi na kama mwanafunzi katika kuliendea lile lengo kuu ambalo mwisho wa siku tunaambiwa ni kurithi uzima wa milele. Japo katika kukamilisha wito huu kila mmoja ana nafasi yake, kama Mtume Paulo anavyosema kwa Waefeso mlango wa 4 mstari wa 11 hadi 13. Waefeso 4:11-13, Mtume Paulo anasema, naye alitoa wengine kuwa mtume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na wengine waalimu, Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma, yani wito mkuu, itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Waefeso 4:11 hadi 13. Kwa maana nzuri, Mtume Paulo anajaribu kusema kwamba wito mkuu kila mmoja amefanyaje? Amepewa. Kila mmoja muamini, kila mmoja amepewa wito mkuu. Lakini katika kuutimiza huo wito mkuu, kila mmoja ana sehemu yake ya kukamilisha ngwe yake. Ni sawa na lengo kubwa tukaambiwa leo ni kulima heka 10. Lakini katika kukamilisha ile heka 10 kuna atakayepewa kaskazini, kuna atakayepewa kusini, si ndivyo? Kuna atakayepewa pale katikati kabisa ambaye shika hiki sehemu hiki kwenda hivi. Kuna atakayelima kuja hivi, mwingine atakwenda hivi au atakwenda hivi, lakini mwisho wa siku ni heka 10 zifanyaje? Zikamilike. Na sisi katika kutimiza wito mkuu, kila mmoja amepewa nafasi yake na kiungwe chake anatakiwa akikamilishe kwa uaminifu. Na ujira ni huu. Kwa hiyo kama mimi nimepewa heka moja, lakini wewe ukapewa robo heka, kwa jinsi Mungu alivyoona, kwa jinsi yule mgawaji alivyoona, uaminifu wako tu katika kumaliza ile ngwe yako ndicho kitakupa ujira sawa na mimi niliyepewa. Ndio maana wale waliopewa asubuhi kazi, wengine wakaja mchana na wengine wakaja jioni, lakini mwishoni kila mmoja akapewa ujira sawa. Kuna aliyeuliza akasema, mbona mimi nilianza asubuhi? Na huenda mbona mimi nimelima sehemu kubwa sana kuliko huyu aliyekuja hapa jioni. Lakini akaambiwa, jamani, mwenye kutoa ujira ni nani? Nyamaza kimya, kubwa sijakunyima kilicho haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hali kadhalika niseme tu kwamba mko wateteri, wako wazee wa usharika, wako wainjilisti na parish worker, yuko mchungaji, lakini kila mmoja amepewa ngwe katika mwili huu mkubwa kutimiza lengo lile kubwa la wito wetu, ili mwisho wa siku tukapokee ujira sawa kabisa mbele za Bwana. Kila mmoja wetu ameitwa na kuwekwa katika nafasi husika ili atumikie kusudi la Mungu la kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Unalo kusudi katika maisha haya. Unalo nini? Kusudi la kutumikia katika maisha haya. Kama Mkristo kwanza una kusudi, umewekwa hapa duniani. Lakini kama Mungu anapokuona wewe kwenye nafasi fulani, analo kusudi la ziada la wewe unalopaswa ulitumikie kwa kipindi hiki cha maisha yako, na baada ya hapa basi uweze kufikia lile lengo lililokuu. Nafasi yoyote aliyokuweka Mungu ni nafasi muhimu ya thamani sahihi, na ni nafasi kuu sana katika kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Unaweza ukajiuliza, sasa mimi ni mteteri tu, tena juu yangu yuko na mzee wa usharika, juu yangu yuko mwinjilisti, yuko mchungaji. Je, mimi nina nafasi gani ya kuwafanya hawa mataifa kuwa nani? Wanafunzi. Je, mimi naweza kutimizaje huu wito mkuu? Nikwambie mpendwa mtu wa Mungu, pasipo wewe yawezekana mzee asifanye vizuri, si ndivyo? Yawezekana mchungaji asifanye vizuri. Sasa ule wito mkuu kwa lugha nzuri hutakuwa umeufanyaje? Umeukamilisha. Kwa hiyo kila mmoja kwenye nafasi yake ana umuhimu na ni mtu sahihi sana kwenye kutimiza huo wito mkuu ambao Mungu ameuweka kwa kila mmoja, ameweka kwa kila mmoja ambaye ni muamini au ni mwanafunzi au ni mfuasi. Nafasi yoyote aliyokuweka Mungu ni lazima kweli uweze kukaa hapo vizuri na uitumikie kwa uaminifu, kwa nguvu zako, kwa ufahamu wako na kwa moyo wako. Ni rahisi sana kushindwa kuona nafasi ya mzee wa usharika au mteteri katika kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, ukaona huenda ni wajibu wa hao niliowataja, labda muhubiri Injili. Wakasema kazi ya kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi ni nani? Ni yule anayesimama mimbarani na kuhubiri. Ni yule ambaye kila siku analihubiri neno. Hao ndio kazi yao, kuwafanya watu kuwa mataifa kuwa wanafunzi. Lakini nikuambie kabisa, kumbe wewe ni miongoni mwa hao wanaopaswa kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi.